Wewe kijana, kwa nini unaingilia mambo ya Abdulrazak na Rukia? Wewe yanakuhusu nini? Nakuuliza wewe, yanakuhusu? Yanakuhusu? Sasa usiingilie mambo ya watu. Watu wana maisha yao, watu wana kazi zao. Sasa ukiingilia mambo ya watu, tutakuchinja, uhai wako utatoweka, hutaonekana tena katika dunia hii. Sawa? Mambo ya Abdulrazak yatakufanyisha ya kutoa uhai, tutakuua. Tunakupa onyo la kwanza. Toka! Kwisha kabisa. Kula nyama. Nyama. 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 Kula nyama. Kula nyama. Nyama. Kula nyama. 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 Nyama.
Salamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo linalotokea,
Ishara itabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
na haswa kwa pigo tulilolipata la kupotelewa na mwanetu au ndugu yetu. Lakini dada,
Unasemaje kakangu?
mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo kakangu?
Naomba Rukia akaendelee kuishi na Sabrina.
Utakaloliamua wewe, mimi sina upinzani nao.
Rukia, nilikuwa naomba umsamehe Abasi.
Mjomba, mimi nishamsamea basi na wala sina kinyongo naye tena.
Abasi,
Na
nilikuwa naomba umsamehe Rukia.
sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nishamsamehe Darukia. Nitarudi tu kwenda kuishi na mdogo wangu Sabrina.
Rukia kweli kabisa watakiwa umsamehe Abasi kwa sababu Sabrina amemzoea sana Abasi, watakiwa waishi pamoja.
Hamna neno ustazi. Mimi basi nishamsamehe na Sabrina tutaishi wote mpaka pale shemeji atakapooa.
Inshallah.
Tutaishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi na mdogo wangu.
Inshallah.
Inshallah mwanangu, inshallah tunashukuru Mungu.
Inshallah. Basi tupige Fatiha.
Mdogo wangu Sabina, niko na mdogo wangu Sabina leo tumekuja.
Mama, kweli mama, umeniacha mwanao mama, nimekuzoea mama.
Dada, umetuacha mapema sisi.
Mama, mama. Kwa nini mama kuondoka mama?
Tumekuzoea sisi.
Mama.
Tunaishi kwa ajili yako sisi. Umeondoka, tunaishi vipi sisi?
Mama, mama. Mama, mama, nakupenda mama.
Umetuacha njia amana yangu. Sabina analia. Sabina sielewi mimi Sabina.
Mama, mama.
Sabina sielewi mimi nitamweka wapi Sabina?
Mama. Mama, kwa nini umetuacha mama? Kwa nini mamangu? Mama. Mama.
Umetuacha sisi. Umetuacha sisi, umetuacha sisi dada. Sabina anajiuliza kila siku. Sabina anakaa na
Kwa nini mama kuondoka mama?
tumekuzoea sisi.
Mama.
Tunaishi kwa ajili yako sisi. Umeondoka, tunaishi vipi sisi?
Mama. Mama. Mama, mama, nakupenda mama.
Umetuacha njia amana yangu. Sabina analia. Sabina sielewi mimi nitabeba Sabina.
Mama. Mama.
Sabina sielewi mimi nitamweka wapi Sabina?
Mama.
Ya akhi uskutu la tabki, ya akhi uskutu la tabki, wa anti ukhti la tabki, uskut uskut ya ukhti uskut.
Dada,
Limadha tabki? Kwa sababu gani unalia?
dadangu ameniachia mtoto mdogo sana huko mbele.
Mata ummuki wa ya ukhti aidha lesh tabki, kwa sababu gani unalia?
Mangu, mama.
Ummika. Lidhan alahamu ayuha alikhwa, la tabkin la tabkin. La msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyewaumba nyinyi kwa mapenzi yote na akamuumba mama yenu na kumtanguliza mama yenu mbele ya haki. Kwa hiyo hapana budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumsomea mama yenu dua, ili mradi apate kurehemiwa huko kaburini, aepukane na hizo adhabu za kaburini. Si kulia, jambo la kulia halitomnufaisha mama yenu na kitu chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mama yetu tumemzoea.
Wa in kanat tuhibbuha wa in kanat ta'awadtuha, na japokuwa ya kwamba amemzoea.
Mama,
Fi hadhihi al-yawm, hii leo, huwa fi qabri, mama yenu yuko kaburini. Hal taarifina madha yajidu fi hadhihi al-qabri, je, mnatambua kitu gani mama yenu anachokipata mkaburini? Wa hal fihi shay'un ummuki tarakati, na kina kitu chochote mama yako cha umuhimu ambacho amekiacha?
Hapana,
Kitu gani?
nyumba
Wa hadha albaytu la yanfa'u inda Allahi shay'a, hii nyumba mloachiliwa nyinyi ni mapambo tu ya dunia, si kitu chochote. La msingi, laiti kama mama yenu angeliwaachilia kitu ambacho kitakachokuwa bora cha kuweza kumsaidia humu kaburini. Hal fihi shay'un ukhra, je, kuna kitu chengine?
mama yetu alikuwa ni mswali, ni swala tano mama yetu.
Hadha yajibu likulli linsan, hili ni jambo ambalo linajibu kila mwanadamu alitekeleze, ampeleke mwanaye madrasa, ampeleke mwanaye akaswali, ili mradi siku kama hii mama yenu yuko kaburini, nyinyi mnamuombea mambo mema, mnamuombea dua, ili mradi Mwenyezi Mungu apate kumnusuru na adhabu za humu.
ndio alitupeleka swali na swali.
Hadha jida kama wasaltukuma fil madrasa, kama wasaltukuma fil masjidi, hadha shay'un ahamu. Kama mama yenu alifanya hivyo kuwapeleka madrasa, alifanya hivyo kuwapeleka msikitini mkaswali, hili ni jambo bora zaidi kwake yeye. Ndugu zanguni, msilie, nyamazeni, muombeni dua mama yenu, Mwenyezi Mungu apate kumrehemu na kumsamehe dhambi zake alizozitenda.
Tunampenda mama yetu sisi.
Wa in kanat anti wa ummuki man afdal, hivi wewe na mama yako nani bora zaidi?
Na mama
Mama yako ameumbwa na nani?
na Mungu.
Na wewe umeumbwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo yupi bora kwenu nyinyi?
Bora Mungu.
Bora Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amempenda zaidi mama yako. Kwa hiyo hata ukimpenda mama yako ya kwamba kisa amekufa unakuja kumlilia hapa kaburini, ni kazi bure tu. Kaa chini, kusanyeni mashehe, watoe sadaka, wamsomee mama yenu adua.
Abasi! Abasi!
Naam.
Njoo na huyo kuku mwenzio.
Asalamu alaykum.
Salamu alaykum ndo nini? Koma we, sinisalimie, nimesoma kukaa chini. Nimewaita hapa mnisikilize kwa makini. Sasa hivi kijiti nimeshika mimi. Mimi ndo mama yenu humu ndani. Haswa wewe Abasi. Umeponea kwenye tundu la sindano kwa mara nyingine. Na wewe paka mtu. Kijipaka. Sitaki kudekewa humu ndani. Umenielewa? Umenielewa? Shuleni utaenda kwa miguu.
Mama lakini shule mbali.
Mama lakini nini? Mimi mama yako. Mimi mama yako.
Lakini mama
Naomba usinishike.
sasa kafanya nini lakini huyu?
Mlikuwa mnamchezea mama yenu, sio mimi. Mimi sio mama yenu. Naomba usinilie. Nimekuzaa mimi wewe. Usinilie machozi. Chukua paka mwenzako ndani. Wewe, nisikilize. Naomba ukanipikie. Jikoni kapike. Hakuna kuku wala viroboto hapa. Wewe. Nyanyuka. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje humu ndani kwangu? Nilikwambia nini kuhusu upumbavu unaofanya humu ndani kwangu? Pumbavu gani? Umeona hizi nguo? Nataka kufua. Inama, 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 inama. Chukua nguo. Haraka. Kusanya, kusanya nguo. Nataka ukafue sasa hivi. Umenielewa? Sijui umenielewa? Naomba uende. Haya, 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 kafue. Na zitakate hizo.
Abdurazaki, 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 njoo, njoo mikononi mwangu. Abdurazaki, simama.
Nimekuita hapa kwa kazi moja tu, naomba unisikilize. Na kutoa mawazo ya Fidausi na kuingiza mawazo ya Rukia. Kuanzia leo usiwe na mawazo tena ya Fidausi. Kama nilivyokuamsha usingizini na kuja hapa huna fahamu, usiwe na fahamu na Fidausi. Simama, simama. Abdulrazaki simama, Abdulrazaki simama. Haya, nenda, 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 nenda kwa Rukia, nenda. Fidausi, bye bye.
Shwari. Shwari.
Vipi?
Shwari. Nikwambie kitu.
Niambie.
Utakubali?
Wewe ustazi tena. Sio ukaanza kusomea madua yako hapa.
Ah, no ustazi hapa. Shika simu. Nisikize basi. I love you.
Ndio. Love you too. Mwah. Hey, kweli?
Ndio.
Abdulrazaki wewe?
Ndio.
Mwah.
Baba, kesho mwezi wa Ramadhani utafunga kweli?
Una maana gani kusema hivyo?
Nakuuliza tu.
Abdulrazaki, wewe na mwanao umeamua kunifumbia humu ndani, si ndio?
Unasema hivyo.
Fumbo mfumbie mjinga, ila mwerevu analifumbua. Anamaanisha hivi, mimi na wewe hatujafunga ndoa. Kwa hiyo huwezi ukafunga. Kwa hiyo wewe Abdulrazaki unamtuma mwanao anitukane mimi, si ndio?
Ah, sina maana hiyo bwana. Hivi Sabrina, hivi una akili kweli? Eh? Una akili wewe? Hebu nyanyuka. Yaani unamtukana mama yako baba? Hebu nyanyuka. Unamtukana hivi unajua wanakufunga? Mtoto mdogo kama unajua wakubwa wazima wanashindwa kufunga. Pumbavu, hebu ingia ndani. Ingia ndani.
Baba Sabrina.
Wewe vipi bwana? Mtoto mdogo. Unajua kufunga?
Mwache. Baba Sabrina.
Huyu vipi bwana? Anatukosea usingizi wangu bure mimi hapa.
Ndio mwache, msamehe.
Ah. Huyu vipi bwana? Mwingine bwana kufunga tu kwa yeye.
Basi mwache.
Ah. Niambie.
Unajua mimi sipendi utani siku hizi.
Sio mimi hata wewe.
Yaani umepankia hapa, nikasema hili unamuua mtoto.
Mtoto mdogo anaingia mambo yetu bwana.
Eh.
Abasi. Abasi.
Naam.
Njoo na Sabrina hapa.
Baraka.
Sabrina. Eh? Vipi mbona mjala mpaka sasa hivi?
Tulikuwa tunasubiri chakula baba.
Kweli baba, njaa inauma.
Hatujala baba. Kalaleni mtakula kesho.
Lakini mama, tunasubiri chakula sisi.
Lakini mama nini? Nimesema mkalale mtakula kesho.
Pakule chakula bwana.
We?
Ah.
Lakini mama, sisi tunasubiri chakula.
Nimesema mkalale mtakula kesho. Hamsikii Kiswahili au?
Hajakugala shule? Mimi ninayo basi tutatumia wote. Tuanka mwite mwalimu.
Nenda darasani. Sabrina. Sabrina, una tatizo gani? Mbona upo katika hali hiyo unalia hapo? Eh? Au kwa ajili ya kifo cha mzazi wako? Usijali. Sawa. Au kuna lingine? Basi, itabidi niende kuongea na babako, sawa? Mambo yote yatakuwa sawa. Sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo mwanafunzi wangu. Sawa? Haya, futa machozi. Nyamaza. Haya, twende darasani.
Karibu.
Salamu alaikum. Abdurazaki, umepatwa na nini rafiki yangu? Abdurazaki, hivi ufahamu kwamba huu ni mwezi gani? Aufahamu kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa machumio?
Mwezi wa toba, mwezi wa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, mwezi wa kumlilia Mwenyezi Mungu shida zetu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anatoa thawabu nyingi kushinda miezi mingine yoyote. Abdurazaki, leo unakunywa pombe. Astaghfirullah.
Kwani kuna ubaya gani?
Abdurazaki, hata uoga kwa Mola wako hata una.
Ndovu hiyo unashangaa nini?
Abdurazaki,
Ndovu hiyo.
hauko sawa. Wallahi hauko sawa.
Sawa, siko sawa, kazi zangu hazifanyiki.
Hata kama tuangalie kwa Mola wako aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi. Astaghfirullah.
Sultani. Hivi mimi kuna tatizo gani kunywa pombe sasa hizi?
Abdurazaki, sawa ufunge, hata kuheshimu mwezi mtihani.
Ah, mimi mwezi unanihusu nini bwana? Yaani mimi niache kunywa pombe zangu, niache raha zangu, niendekeze mwezi? Astaghfirullah nini bwana?
Ikiwa wewe ni Muislamu unatamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, leo hii mwezi wa Ramadhani wote huu unakunywa pombe mchana kweupe, watu wapo katika saumu zao. Abdurazaki,
Sikiliza Sultani, sema nyinyi hamna hela ya kutumia tu. Simseme. Ah, nini sasa? Mimi nina pesa zangu lazima nitumie bwana.
mimi sina pesa za kutumia, na ndio maana nakushauri wewe mwezi wa Ramadhani uache kunywa pombe.
Ndio. Sasa kumbe. Una pesa.
Inshallah. Asante baba.
Inshallah.
Endelea. Endelea. Lakini jua kabisa unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako wa haki.
Ah, kwenda wewe. Ah, kwenda wewe. Sasa ngozi kama vipi karibu na wewe hapa. Upate ndovu hii. Vipi bwana?
Nakusikiza dadangu.
Hivi Sabrina sasa hivi yuko wapi? Maana shule haonekani.
Sabrina yuko nyumbani.
Ana matatizo gani? Na hata hivyo pia wakati akiwepo shuleni waga hana galaa. Ni mtu akulia muda wote, ajumuiki na wenzie. Hivi mbali na kufiwa na mzazi wake, kuna tatizo gani lingine labda uniambie? Maana mimi simuelewi kabisa.
Ni kweli mwalimu, Sabrina sasa hivi ana raha. Na licha Sabrina, hata mimi pia. Kwa sababu pale amekuja mamake mkubwa ambaye ni dada yake na yule marehemu. Sasa yule dada yake marehemu, kiukweli vitu anavyofanya pale sio vizuri kabisa. Vinamfanya Sabrina akose raha. Hata mimi pia nakosa raha. Unakuta mtu tumefunga, lakini ikishafika muda wa kufuturu Kwanza kula wao kwanza, alafu ndo tufuate sisi. Yaani kiukweli, yaani Sabrina anateseka. Anateseka sana, anachukuliwa nguo, anapewa minguo ya ajabu ajabu, afue, mtoto ni mdogo, chakula, tunapewa chakula sio wakati ule ambao hakula kama unavyofahamika. Yaani wakati mwingine kabisa. Unakuta sometimes hata chakula chenyewe anatupewi kabisa. Yaani kiukweli Sabrina sasa hivi ana raha sana.
Kumbe mna matatizo makubwa hivyo. Basi msijali. Itabidi mimi nimtafute babako popote alipo ili niweze kuongea naye hili swala. Mambo yote yatakuwa sawa. Usijali, sawa?
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa, naenda hapo sokoni kuangalia kwa ajili ya jioni kufuturu, naenda kuangalia kidogo hapo.
Sawa, hata mwenyewe nimerudi.
Inshallah baadaye.
Sawa.
Salamu alaykum shehe wangu.
Kwa sababu Sheikh Haki huyo.
Vipi hali shehe wangu?
Ah, safi, karibu.
Salama, kwema?
Ah, kwema kabisa. Karibu.
Samahani, tunaweza tukazungumza haraka kidogo.
Ah, haina shida. Haina shida.
Vipi hali shehe wangu?
Safi kabisa.
Za siku mbili tatu.
Nzuri tu.
Mbona sasa hivi sikuoni kwenye vipindi vyetu msikitini, vipindi mbalimbali shehe wangu sikuoni. Mbona una msiba gani tena?
Hapana ndugu yangu, pilika pilika za kazi.
Halafu nimefika hapa sijakulizika na mazingira niliyokukuta. Mwezi wa Ramadhani huu shehe wangu, kweli ipo somo hapa?
Ah, saumu.
Unajua hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tukumbushane. Pale ambapo mwenzako amekosea basi mfuate kumkumbusha. Sasa
Hapo hapo.
sijui
Hapo hapo. Naona sasa tunaingiliana ndugu yangu.
tunaingiliana.
Yani mambo yako mimi ya sijui mwezi Ramadhani sijui mimi hayanihusu kabisa.
Abdulrazak,
Ndio mimi. Na kwanza siyataki hapa kwangu.
umepatwa na nini shehe wangu?
Sijapata na chochote. Nipo tu nakulala zangu hapa. Samahani kwanza naomba uondoke.
Shehe, kweli uko sawa kweli?
Vibaya mno. Nyinyi mnajifanya mmevaa hizo. Nyinyi mnashinda na njaa tu. Mnaziki. Ndio nishakwambia naomba ondoka.
Abdulrazak, mimi kweli?
Ndio wewe ndio nakwambia. Sasa hivi najua kabisa hapa kwangu ushakuja ndio nao nataka mimi ulia hapa si ndio?
Allahu Akbar.
Sasa hapa kuna chochote. Nakuomba uondoke. Shika kabisa ondoka ondoka. Nenda, hebu niache mimi nile raha zangu. Sijui mimi sijui mwezi Ramadhani mimi haunihusu.
Allahu Akbar.
Ndio hivyo hivyo. Hiyo utajua wewe na familia yako, lakini kwangu mimi kwa kitu hakuna. Sawa eh? Ndio. Nenda bwana. We vipi? Tunakuja naleteana eti mambo ya Ramadhani, sijui mimi Ramadhani inanihusu.
Baba njoo tulia kule raza.
We vipi bwana? Kwanza Waislamu atakuwa hapa.
Ai! Swali achana naye yule kwanza.
Waislamu atakuwa hapa. Hata maka dai kufika na mambo kama mimi unajua wapi. Hebu nenda bwana. Kanikatisha bure hapa.
Ajui kupetipetiwa. Tulia hapa mume wangu.
Yaani kanitoa kwenye mudi kweli kweli. Sijui nimeshapita.
Naam Sabrina, uliniambia kwamba unataka kuongea na mimi lakini babako asiwepo. Kitendo hicho kidogo kimenishangaza na sijajua ulikuwa na maongezi gani.
Naomba ukaongee na baba nirudishe shule pamoja na madrasa.
Kwa hiyo wewe usomi sasa hivi? Inamaanisha umesimamisha shule?
Ndio.
Allahu Akbar. Abdulrazak umepatwa na nini? Ah. Ni Abdulrazaki huyu namjua mimi ndio amekusimamisha?
Nakuomba. Alotuachisha shule mkubwa, namwambia hata kutuelewa, anatupiga.
Allahu Akbar. Ah. Kwa mama yako mkubwa ndio alofanya yote haya.
Ndio.
Na baba yako anajua.
Anajua.
Pole sana Sabrina. Pole sana. Nitakwenda kuzungumza na baba yako, naamini atanielewa. Naamini inshallah, inshallah.
Naomba ukanisaidie.
Mashaka, ondoa shaka kabisa. Sawa eh? Ondoa shaka, mimi nikitoka hapa kazini nitakuja nyumbani kwenu, nitakuja kuzungumza naye. Sawa eh? Haya, usilie eh? Haya, nenda usilie mama. Razaki. Pata nini rafiki yangu?
Mke wangu leo unaona umeamua kunipikia iftari ya magimbi, nani njugu mawe na magimbi.
Kwani haupendi?
Nakula kwa sababu kwenye mwezi wa Ramadhani kinachotakiwa sana sunna ni uji na maji. Hiyo vingine tunarashia rashia tu.
Ila mi kuna kitu kinanitatiza sana mume wangu.
Jambo gani?
Ni swala la kuhusu Abasi na Sabrina.
Umefanyaje?
Leo wakati natoka sokoni nimekutana na Abasi. Ikabidi nimuulize kuhusu Sabrina, mbona Sabrina hahudhurii shuleni? Na hata hivyo kipindi cha nyuma wakati anahudhuria shuleni alikuwa ni mtu ambaye mwenye mawazo, muda wote analia, hata kimasomo pia alikuwa anashuka. Ndio ikabidi anisimulie kwamba Sabrina na yeye maisha yao sasa hivi ni ya shida sana tangia afe mama yao. Amekuwa anateseka, ndio kimechangia mpaka Sabrina asifanye asije shule.
Unajua kwenye familia siku zote hata vikombe ndani kwenye kabati vinagongana. Sisi uswa tusilifuatilie kabisa, kwa sababu itakiwa yeye mzazi aje kuongea kama yeye ni mtu mzima. Haiwezekani wewe bado ukapewa na watoto ukaanza nawe kulifuatilia. Unaona kama upande wa pili ya shilingi tumwachie tu na maisha yake.
Ila mimi niko kuna kitu nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Ninachokuomba naomba mfuate Abdulrazaki. Ujaribu kumuelezea labda anaweza akakusikia.
Sawa, mimi nitajaribu kufuatilia. Akiniambia ukweli sawa, akinificha akinirusha akinizungusha zungusha sawa, kwa sababu yeye ndo baba familia na yeye ndo mama familia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba sitakuwa hapana.
Inabidi ukazane kwa sababu ni rafiki yako.
Ni sawa.
Na mimi nitakuelewa.
Rafiki mwingine unajua bado kushikana shati. Mimi naomba kana endelee iftari kwa maana yake jua linazidi kuchwa mke wangu.
Haya basi baadaye.
Haya. Asalamu alaykum.
Ah, nzuri tu.
Natoka zangu nyumbani na kuja nyumbani kwako na namaanisha kwamba mguu ni wa kwako.
Ah, mguo. Okay, ukate nipe.
Simaanishi hivyo shehe wangu.
Ehe.
Namaanisha natoka zangu nyumbani na kuja nyumbani kwako na mazungumzo na wewe.
Aya, shida.
Shehe mwenzangu, naona kidogo sasa hivi wewe na watoto wako na utofauti.
Kivipi?
Nikimwangalia mtoto wako wa kike shule haendi, na ikichanganyika na mwenzie madrasa haendi, Elimu dunia wanakosa, hata elimu nani, elimu akhera.
Hivi bwana Moi. Hivi umetoka zako huko unakuja tu kwangu, si ndio? Unaniambia sijui watoto wangu. Hivi familia yangu inakuhusu nini?
Unajua kitu kimoja, mwatakiwa watoto wapate elimu, Waswali swala tano.
Huo ni ujinga.
Familia yako sio familia yangu.
Inakuhusu nini wewe familia yangu? Inakuhusu nini? Hata nilipoenda kuaga mke wangu au kuwepo.
Swali mtume, swali mtume, swali mtume.
Nimsele mtume mimi ananihusu nini mtume ndugu yangu? Eh? Kama ndio umetoka zako kwako unakuja kwangu kuja kula, ungesema tu. Mimi najua kwa kuleta njaa hizo.
Waislamu wote ni ndugu.
Ah, kwenda wewe huko. Sina habari hizo kabisa mimi. Nishakwambia. Alafu kuingilia familia yangu sitaki. Nielewe ndugu yangu, umenielewa vizuri? Na kaa hivyo hivyo na mikanzu kanzu yako hii. Unakuja kwa wenzio tu, si ndio? Haya, nenda endelea na safari yako.
Shehe wangu wewe, hilo ni vazi tu kwako.
Vazi la kawaida tu hii, kama mavazi mengine. Nimejistiri tu hapa.
Safari njema.
Safari njema. Angalia watu wengine. Yaani hawana hata akili. Wanaacha kukaa na mafamilia yao wanafuata fuatilia watu. Ndio maana mnakuwa maskini nyinyi. Hiyo ni mibwege kweli kweli. Na usinifuatilie tena.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam wangu. Bora umerudi. Maana niko na shauku ya kutaka kujua. Imekuwaje huko?
Mke wangu, sisi Waislamu tunasema siku zote mguu uliotoka mtume akauswalia, lakini mguu mtume hajauswalia.
Una maana gani?
Ina maana kwamba Abdulrazak leo kanifukuza kama kikojozi.
Kakufukuza? Kwa nini?
Si kuhusu swala hili la watoto wake. Kwa hiyo haina budi mtu kama yule kumfuatilia na haina budi mtu kama yule kukaa naye karibu. Na sijui hata kitu gani, na sijui hata dharuba gani ilomkuta.
Abdurazaki huyu nimjua mimi?
Yeah. Na kama ningekuwa kama enzi zangu za zamani, ifimu angemwishia yeye. Lakini sasa hivi nini imekaa mke wangu. Endelea na shughuli zako.
Haya bwana, pole kwa matatizo hayo.
Ole wake aijuaye dhambi akiitenda kwake ni dhambi. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannam. Ole wake yule anayefanya dhambi ya shirki na akiwa anatambua kabisa huu ni ushirikina ambao Mwenyezi Mungu anaukataza, basi ataingia motoni. Mpeni pole ya leo na kesho akhera, maana ataingia motoni.
Naomba mizimu ya Msisi wa Msisili, kama mlivyonikabidhi Abdurazaki, huyu mtoto Sabrina nampiga kipapai. Naomba atokomee, naomba atokomee, atokomee!
Hasani mwanangu, wewe ndio mkubwa ninayekutegemea.
Naam. Sawa.
Itabidi kesho muende mjini mkawaone wale watoto kule mjini, kwa sababu tangu kilipopita kifo cha marehemu dada yako sijapata salamu za aina yoyote, na nikipiga simu simpati dada yako wala shemeji yako, sijui wanaendelea vipi.
Sawa mama, tumekuelewa na kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutaenda huko, kwa sababu hata sisi wenyewe pia tuna wasiwasi. Na imani tukifika huko tutakuja kukujuza hali halisi jinsi kulivyo.
Mtashukuru wanangu, msikae siku nyingi, mkae siku hizi mbili, ya tatu mrudi, na mimi mje kuniweka sawa akili yangu, sawa?
Sawa mama, tumekuelewa.
Mama, inabidi tuende kesho.
Sawa mwanangu, naomba Mungu atuamshe salama mpate safari.
Sawa mama, Mungu akijalia kesho mapema sana tutaenda, kwa sababu hata sisi wenyewe hatuna taarifa, pia sisi wenyewe tuna wasiwasi, na imani tukifika huko tutakuja kukujuza hali halisi.
Sawa wanangu, hicho ndo nilichokuitieni tu wanangu.
Sawa mama, alafu na wewe hapo ujiandae.
Wewe unachelewa barabarani sana.
Wewe mwenyewe.
Sabrina! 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 Sabrina!
Wao dada, asalamu alaykum.
Salama. Niwasaidie nini?
Dada, tumekuja tumeagizwa na mama, tumekuja kumwangalia shemeji na tukasema unajua tena muda mrefu afu na mwezi huu wa utukufu. Tumechoka kweli.
Eh.
Dada.
Naomba unisikilize kwa makini. Mnajua hii nyumba nani anaimiliki kwa sasa hivi?
Sana miliki shemeji dada.
Naomba uishie hapo hapo. Mimi ndio mke wake Abdurazaki humu ndani. Ha?
Dada muogope Mungu dada. Dada muogope Mungu, yani kipindi hichi cha Ramadhani unafanya vitu kama hivyo dada.
Usinipigie kelele nyumbani kwangu. Umenielewa? Ninachokuambia hivi, simuhitaji nyinyi wala hao kuku wenzenu waliokuwa humu ndani.
Dada, dada uone hata aibu.
We! Upo kwenye nyumba yangu.
Unamkosea Mwenyezi Mungu.
Tena nyinyi watu naona mnanipanda kichwani. Tena hivi ndio mnaleta upumbavu.
Dada.
Toa, toa. Sitaki mtu aje kwangu amevaa sijui vitu visivyoeleweka.
Dada utapata dhambi dada.
We!
Dada utapata dhambi.
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba muondoke hapa kwangu. Siwahitaji nyinyi, simuhitaji wewe mama yenu, wala sihitaji vikaragosi vyote hapa ndani kwangu. Mmenielewa? Ninamhitaji ni mume wangu tu Abdurazaki, sio nyinyi.
Chukua kuku mwenzako, ondokeni hapa.
Sisi kuku dada.
Ndio, naomba muondoke nyumbani kwangu.
Dada muogope Mungu. Dada muogope Mungu, unatembea na mume wa mdogo wako. Dada lakini sio vizuri, sio vizuri kabisa unapofanya dadangu.
Kinachofuata nitatembea na wewe, ndio utanijua mimi ni nani.
Ah, dada, dada.
Unamkosea Mwenyezi Mungu.
Dada muogope Mungu, dada muogope Mungu. Kitu kitendo unachokifanya sio kizuri mbele za Mungu dada.
Naomba muondoke nyumbani kwangu.
Haya nipige, nipige kama kweli unasema.
Ondokeni nyumbani kwangu.
Inshallah inaondoka.
Tena muondoke nyumbani kwangu, umeelewa? Dada, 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 dada. Sina undugu na nyinyi na sina undugu na huyo mama yenu, kamwambieni.
Siwezi kuamini kama dada kawa na roho kinyama vile.
Yaani mdogo wangu mimi mwenyewe siamini. Na kinachoniuma zaidi kutembea na shemeji. Eh? Kutembea na shemeji yani hicho mimi ndio kinachoniuma zaidi.
Yaani dada kabadilika sana.
Wanangu mmerudi.
Tumerudi.
Nashukuru kweli yani.
Karibu.
Marahaba wanangu za huko.
Za huko sio nzuri mama.
Kwa nini?
Karibu kae hapa. Mama huko tumeenda na hali sio nzuri kabisa, kwa sababu kwanza tumefika tukaishia mlangoni. Huwezi amini, Rukia ameturudisha sisi mlangoni na amesema hivi, hatutaki kuanzia mimi, wewe hapo, huyo hapo. Akasema sisi ni mbuzi, ni kama kuku kwake, na wala hatahitaji yani hahitaji mahusiano yoyote na sisi. Sisi ni kuku kabisa yani. Na isitoshe kinachoniuma mimi zaidi yani, Ni kutembea na shemeji.
Subhanallah.
Yaani huwezi amini kabisa, yani shemeji yeye ndo amegeuza ndo mume wake.
Subhanallah. Subhanallah.
Mume wa Firdaus yeye sasa hivi ndo anatembea naye.
Mwenyezi Mungu.
Yaani mama, dada kaa analoa kinyama.
Mwenyezi Mungu.
Mama huwezi amini. Na mama mimi,
Wala mwanangu angekuwepo asingetokea haya. Rukia.
mama haya yote mimi nilisema.
Rukia anafanya hayo, Rukia. Mwenyezi Mungu. Mtoto ni laana, amelaniwa na Mwenyezi Mungu. Mola wangu. Nakuachia wewe Mwenyezi Mungu. Subhanallah.
Na kingine mama, haya yote mimi nilishakwambia kuhusu Rukia mara ya kwanza.
Subhanallah.
Nilikwambia Rukia haifai yeye kwenda kule, eh? Hebu angalia haya yote yanayotokea, ni aibu yani.
Asante.
Haya yote wewe ndio unahitaji mama, kwa sababu mimi niliongea ukaniona mimi sifai. Niliongea ukanigarimia, nikasema ni mara 10 angeenda Mariamu, lakini ukaona mimi sifai.
Asante, hilo silo la kulaumiwa. Mimi mwenyewe nilimwamini. Kwa vile habari ilianza kubadilika.
Mama, haya yote mimi nilishasema, na haya yote mimi nilisema kabisa, mimi namjua dada yangu yule, namjua, sisi tumekaa naye yote, tumeona yote haya eh.
Mwenyezi Mungu naomba.
Haya yote kaenda kututia tu sisi aibu, na haya yote mimi nishatamka.
Nakuachia wewe Mwenyezi Mungu jamani. Hilo sio la kulaumiana. Na mimi tukae ili mradi tulipange, tujadili nini tutafanya. Mwanangu Hasani, kumbuka mwanangu Firdaus. Mwenyezi Mungu, ya nini mimi? Firdaus mwanangu, umeniacha mpweke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali shekhe?
Ah, hali nzuri bana.
Kwema kabisa.
Ah, kwema tu.
Vipi shekhe wangu? Basi sijakuona katika asri.
Nipo kubwa zangu ya msikiti nipo. Ila mimi nimekuja.
Ndio.
Jambo hili juu ya ubadilikaji wa kakaangu Abdulrazaki. Kakaangu sasa hivi amebadilika sana kiasi kwamba anakosa hata sisi kutujali wala kutuangalia kwa chochote kile. Lakini yote ni sababu ya yule mwanamke kuja pale tu ndio imekuwa tatizo ndani ya nyumba.
Allah.
Kaka hatuthamini, kaka hatujali kwa chochote kile unavyoona. Kakaangu amebadilika sana. Abdulrazaki huyu sio Abdulrazaki wa kipindi kile. Ni mtu ambaye anayempenda Mungu, muda wote ni kuswali, ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu kiukweli. Lakini sasa hivi kakaangu amebadilika.
Sijamuona na mwezi msikitini.
Afu sijui amepata ni maswaiba gani Abdulrazak.
Tutalifanyia kazi, tutapelekea mashehe wetu, hilo swala litafanyiwa kazi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema jitihada wa hajada, kwa kila mwenye kujitahidi yupo pamoja na Mwenyezi Mungu.
Isitoshe mpaka mtoto ametoroka pale nyumbani, na wala sijui mdogo wangu amekwenda wapi, na wala sijui mdogo wangu ameelekea sehemu gani.
Allah. Basi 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 basi.
Kakaangu amebadilika sana, amebadilika.
Basi mimi nafikiri
Hili jambo tumelipokea kwa huzuni kubwa sana kama msikiti, lakini pia tutalifikisha kwa mashehe zetu ili tuweze kufanya dua kwa pamoja, labda Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake. Hakuna njia nyingine ya kufanya. Kwa hiyo nachokuomba bana, wala usilie sana. Sisi tu baada ya muda tutalifikisha hili swala kwa mashehe zetu, basi tutalifanyia kazi.
Shukuru wazee wangu, nitashukuru sana, maana sijui hata nifanye nini. Mdogo wangu sielewi hapa alipo, sielewi, simjui alipo mdogo wangu. Ni ungwana kweli huu.
Uniepushe na mabalaa, nilale salama, niamke salama. E Mwenyezi Mungu, mimi mwanao, niepushe na mabalaa yote. Bismika Allahu ahaya abika amutu.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya dinan. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidha hablum min masad. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu.
Sabrina. Mdogo wangu Sabrina. Asante baba. Nashukuru baba kwa kuniwezesha mdogo wangu kumuona Sabrina. Nashukuru sana ya Mwenyezi Mungu. Nakushukuru kwa kunisaidia kumuona mdogo wangu Sabrina.
Mdogo wangu ulikuwa wapi?
Sheikh Salum pamoja na wenzangu, waumini wenzangu, tumeitana kutokana na maswahibu yaliyopata muumini mwenzetu Abdurazaki.
Naam.
Abdurazaki amebadilika kiasi kwamba wote tupo katika sintofahamu.
Naam, naam.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni dua pekee ambayo ndio inaweza kumuondoa katika maswahibu aliyokuwa nayo na kwenda vile alivyokuwa zamani.
Naam.
Ni hivyo waumini wenzangu.
Hilo ni dhahiri kabisa, kwa sababu hakuna jambo lenye kuweza kumsaidia mwanadamu isipokuwa ni njia ya Allah peke yake ndio yenye kuweza kumnusuru na masahibu ya namna mbalimbali. Hivyo kama unavyozungumza ni jambo la sahihi kabisa. Tukiwa tumetimia, yupo Ustadhi Khair, na kama tulivyokusanyika katika jumuiya yetu ndogo hii ya hapa Mdaula, basi tuingie moja kwa moja kwa namna ya kuyatekeleza haya. Tusome Ikhlasu tatu, tusome Kul a'udhu birabbil falaq tatu, Kul a'udhu birabbin nasi tatu, na Alam nashrah moja, kisha tufunge na dua insha Allah.
Inshallah.
Ila hadrati Maulana Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
فإن مع العسر يسرا،
إن مع العسر يسرا،
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل.
Sabrina! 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 Sabrina!
Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja al-qasid ya ghawthahu. Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu. Bismi ilahi wa bihi batina walau abadna ghayrahu shaqina. Ya habadha rabban wa habadina wa habadha Muhammadun hadina. لولاه ما كنا ولا بقينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا.
Nahnu al-ula ja'uka muslimina inna da'unaka istajib amina. Allahu ya Allahu ya malja al-qasid ya ghawtha والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا ودعا جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا رحمن يا رحيم الله يا حي يا قيوم الله يا قوي يا قديم الله يا علي يا عظيم لا ينبغي للقوم أن يعلونا إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد الله يا لطيف يا عليم.
Viongozi wa msikiti, sina budi leo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha mdogo wangu Sabrina, kwa sababu nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Nilikuwa nikihangaika nikimtafuta Sabrina, lakini leo nashukuru kwa kuniwezesha kumuona Sabrina.
Allah. Mimi nafikiri ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu jambo limekuja kiheri, tumeliomba kiheri, nafikiri mpaka sasa hivi Mungu ameshusha neema zake. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia, hasa kwa kipindi hichi ambacho tulichokuwa nacho. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana kusikia kauli hizo kutoka kwako sasa. Mimi nikupe hongera na pia tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo zuri kwa kweli.
Mwanangu Sabrina. Upo?
Abdulrazak.
Mwanangu Sabrina. Sabrina, mimi babako.
Atulia, tulia, tulia.
Eh?
Abdulrazak.
Ndio mimi.
Salamu alaykum.
Alaikum salam. Waumini wenzangu. Lakini mimi ni mkosefu. Sina budi kuomba msamaha. Naombeni mnisamehe. Ilikuwa sio amri yangu. Ni ushirikina.
Oh, Allahu Akbar. Kweli Mungu mkubwa sana sasa. Abdulrazak, leo umerudi kwa Mola wako.
Nimerudi ndugu yangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sabrina, baba amekiri kwamba amekosa, mambo ya dunia tu yameweza kumgharimu.
Nisamehe ndugu yangu.
Kwa hiyo usilie, huyu ni baba yako, atabaki kwa baba yako. Kwa hiyo msamehe, baba amekuja kuomba msamaha leo. Kwa hiyo tusahau yote aliyopita, tuangalie mapya ambayo tunaenda nayo sasa hivi. Kwa hiyo msamehe baba Sabrina.
Sabrina, nisamehe mimi babako.
Sawa? Huyu ni baba yako, usimuogope, usimuogope, ni baba yako Sabrina.
Nisamehe. Nimekosa, nisamehe.
Nisamehe mwanangu.
Huyu ni baba yako Sabrina.
Nisamehe mwanangu. Sabrina mwanangu. Naomba unisamehe. Nisamehe mwanangu. Nisamehe.
Mama yangu, kumbuka ya kwamba dhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazisamehe zote, na kusadikisha hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi zote. Na ukitaka kusadikisha haya, siku moja enza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulikuwa na sahaba mmoja akiitwa Bahalul. Bahalul alikuwa kwamba akiwafuata wanawake, wanawake wanamkataa. Bahalul anachokifanya ya kwamba anangoja wanawake wameshakufa, yeye anaenda katika makaburi na kuwafukua na kuwatenda kitendo kibaya. Siku moja Bahalul alikwenda kumfukua mwanamama, mwanamama huyu akamfuata katika usingizi na akamwambia, e Bahalul, kitendo ulichonifanyia mimi sikuridhika, utakuja kunilipa kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ghafir li hadha abduka dhalil alhaqir almiskin aldhaif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ghafir hadha almayyit, Allahumma ghafir li hadha abduka adh-dhalil, Allahumma ij'al qabrihi an yakuna ahadu min alqabri khufratun min hufratil janna wala takuna hufratun min hufratin nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Walhamdulillah.